Layers. Woo! Si layers. Yaani kwenye maisha yangu sipendagi hizi habari za cage hizi za Wachina jamani. Ningekuwa nazitaka hizi cage hizi ningenunua muda mrefu sana, lakini I don't trust these cages. These cages I don't trust them kabisa. Hivi kweli ni imara jamani? Kama wewe umewahi kutumia hizi cages za Wachina hizi zenye ngazi ngazi za kupandisha juu, hebu uniambie lifespan yake. Niambie lifespan yake inakaa kwa muda gani? Unaweza ukatumia miaka mingapi? Yaani ubora wake haziwezi kuvunjika vunjika, damage sijui uite mafundi nini. Hebu niambie hizi ambazo tayari wanaweka na mifumo ya maji ya kunywa, wanaweka kila kitu. Hebu niambie, naomba ulete hapa kwenye comment. Uniambie vipi ubora wa hizi keji za Wachina. Achia hizi zinazotengenezwa TZ au East Africa. No, za Wachina hizi zenye ngazi ngazi. Nitakuwekea hapo uone video hiyo. Babangu ameniletea video nyingine, anasema kwamba anafuga layers, ameanza kufuga layers. Bado hajaanza kutaga ila ameanza tu kuwalea. Na niliwahi kueleza hapa namna gani unaweza ukafuga layers na unawalisha chakula gani, kuanzia wapi mpaka wapi, unatoka wapi unaenda wapi. Layers wana chakula chao wakishamaliza ile starter, wana aina yao ya chakula, sio sawa na huku kwamba grower sijui finisher nini, hapana. Layers wana namna yao ya chakula, wana aina yao ya chakula. Niliwahi kueleza hapa, ukitafuta pale chini utakutana na layers. Kwa hiyo baba ameniletea leo video ya layers. Kasema yeye anataka kuhama, anataka kuanza na ufugaji wa kuku seriously. Kwa hiyo yuko sasa, jana ameingiza broiler, leo amenionyesha layers. Sasa nataka watu mniambie mnaofuga mnatumia hizi cages. Najua wafugaji tunao wengi hapa. Wapo wanaofuga kwenye large scale massive. Nataka mniletee, mnipe comments zenu hapa, mniambie hizi cages za Wachina ni bora vile. Sasa twende tukaone layers wa baba. Bana anajitahidi jamani, tumpigie makofi. Anajitahidi kweli, yani anajituma. Kiasi kwamba ingekuwa ipo karibu ningeenda kumtembelea, lakini yuko mbali, ila tayari tumesha arrange, tumepanga namna ya kwenda kumtembelea. Muda sio mrefu nitawaambia niko Mwanza. Sawa, twende tukaangalie nini keji, tukaangalie keji yetu na layers wa mzee. Sawa jamani, love you.
Nimewaona. Si unaona sasa hivi niko kwenye kufuga kuku, ona. Ona Yuso, ona. Wale kuku nikwambia wanakuja hawa hapa. Unaona? Nimeanza kufuga kuku. Sasa hao ng'ombe wa pesa zote hizo siwawezi. Mwambie awachunge na yeye. Hiyo bei siwezi kabisa. Mimi niko kwenye kuku sasa hivi. Si unaona? Habari ndiyo hiyo. Kama wamemshinda wapeleke nani machinjioni awachinje. Hiyo bei siwezi. Siwezi kabisa. Ninachoweza sasa hivi ona. Unaona ninachoweza? Haya, karibu sana.